Ya Rabbah, ya Allah, najwaka ma
Katika mambo ya ajabu yanayosemwa, kwa sababu mwaka 1490 na Waislamu walipoanza kuanguka kiasi kwamba bwana mmoja akiitwa Abu Abdullah, yeye alifanya collaboration na jamaa wa Kinasara kupigana na kiongozi wa Kiislamu ambaye ni baba yake, ili akimwangusha atawale yeye. Funguo za Cordoba, yeye ndo alozikabidhi kwa mfalme mama malkia wa Spain akiitwa Isabella. Yeye ndo alokabidhi, lakini dola ya Kiislamu ilipoanguka hakupewa chochote. Sasa katika mambo tunayofundishwa ambayo tutayaona katika vyuo, tunafundishwa kuhusu Christopher Columbus aliyetoka Ulaya kwenda kugundua New Land, ardhi mpya ambayo haijulikani, Marekani. Na tunafundishwa kwamba iligunduliwa mwaka 1400 na tuseme karne ya 15 na bwana huyu. Huyu bwana alitumwa na malkia huyu. Na kwa hakika haikuwa kwenda kugundua eneo, walikuwa wakifahamu. Na baada ya kushindwa Uislamu Ulaya, walikuwa na taarifa kwamba Waislamu tayari wamefika katika ardhi ile ya Marekani, tayari walifika kabla yao. Tena ajabu, Waislamu wenyewe ni kutoka Afrika, Mali, empire ya Kiislamu ya Afrika, washafika Marekani. Kwa hivyo alichokifanya Isabella yule ni kuhakikisha kwamba anatuma watu kwenda kutizama hawa Waislamu tuliowashinda hapa, kule wana nguvu gani? Ndicho kilichofanyika. Kwa hivyo Uislamu huu kwa kupitia Qur'ani ulikwenda mbali, ulifika Afrika kabla hujafika Madina, ulileta mabadiliko katika jamii zetu, uliwafanya Waislamu wakaishi katika kinachoitwa Golden Age, al-asru dhahabi. Waislamu walikuwa ni kibla cha wengine katika elimu na katika kila jambo. Lakini swali linabaki ni kwamba kwa nini Qur'ani hii haileti mabadiliko leo hii kwa jamii tunayoishi nayo? Je, Qur'ani imepitwa na wakati? Ilikuwa inafaa wakati ule tu, au kuna tatizo jingine hapa? Sasa hili ndio ambalo tulitaka kuliintroduce katika utangulizi wetu, kwa sababu tatizo si Qur'ani wala tatizo si swala. Ile swala namna Mungu alivyoiweka, athari zake ni zile zile, inaweza kuleta athari nzuri. Tatizo si saumu, tatizo ni Waislamu leo. Qur'an iko vile vile, ni Panado aliitumia wakati ule ilimtibu maumivu, na wakati huu anaweza kutibika, lakini tatizo ni huyu mgonjwa wa sasa hivi sugu. Hata akinywa Panado yale maumivu hayatulii, lakini dawa bado ni ile ile na nguvu zake ni zile zile. Kwa hivyo kuna tatizo la mahusiano baina ya Waislamu na Qur'ani. Hata tukisoma tafsiri ya Qur'ani mwaka hata mwaka, bado Qur'ani hii haitoleta mabadiliko katika jamii zetu, kwa sababu kuna kasoro katika mahusiano yetu na Qur'ani.